Madalali wa chai wanatarajiwa kupoteza takriban nusu ya asilimia ya mapato wanayopata kutokana na mnada wa Mombasa. Waziri wa Kilimo Peter Munya hivi leo ametangaza kanuni hiyo pamoja na zingine ambazo zinatarajiwa kuboresha sekta ya majani chai na kuongeza mapato ya wakulima wadogo nchini. Munya amesema kuwa wakurugenzi wakuu wa viwanda vya majani watachaguliwa na kila mwanachama na watasalia ofisini kwa miaka 3, muda ambao unaweza kuongezwa mara moja pekee.
All teas processed and manufactured in Kenya for the export market, with the exception of orthodox and the purple teas, shall, within 2 months from the date of commencement of these regulations, be offered for sale exclusively at the auction floor. Consequently, sale of tea by private treaty is outlawed. Election of directors of Smallholder Tea Factory Limited Companies shall ensure compliance with one gender, one-third gender rule during elections and membership of the directors.